Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwenye game kwa muda mrefu sana, Kassim Mganga, heshima yako
Yeah. Ah, nashukuru, asante.
brother Kassim. Bwana, watu wakawa wananiambia kwamba unaingia gym au ni mwili tu umekubali,
Ah, nafanya mazoezi of course, lakini mazoezi fulani light light kidogo. Mimi napenda kupiga push up na piga sit ups kidogo na nini na kuruka kamba, lakini sijawahi kushika chuma, sijawahi katika maisha yangu. Yeah.
na unaridhika na haya maisha zaidi zaidi, au ni nini kinakufanya unanenepa sana this time?
Ah, mimi nafikiri kwa watu wanaomjua Kassim labda au labda nirudishe swali kwako, labda kama kaka yako unanifuatilia siku nyingi, kama una kumbukumbu yoyote hata ya picha, labda uwaonyeshe wananchi kwamba Kassim alikuwa mwembamba.
Haukuwaga mwembamba ila haukuwa mnene hivi.
Tunakwenda tunakuwa, unajua hata body structure unavyoongezeka miaka na changes zinakuwepo. Hata wewe kuna wakati fulani ulikuwa una mwili fulani, lakini unavyokuwa mwili unaongezeka. So mimi nilizaliwa nina afya kwa sababu nimenyonya maziwa mengi sana ya mama ya kifuani. Kwa hiyo nimezaliwa toka mdogo nina afya, nimekuwa kibonge mtoto mdogo, kwa hiyo nimekuwa mpaka leo naweza ku maintain. Na of course na maintain kwa sababu sisi familia yetu ni watu wakubwa sana. Unajua kuna unene na ukubwa, sisi ni wakubwa, sisi giants, warefu, wapana. Na mimi na maintain, ndio maana unaweza kuniona muonekano wangu bado naweza ku maintain, hauvurugiki yani. Yeah man.
Nisaishe kama nakosea, umetoka kwenye ule mziki kwa ajili ya kumpisha MBOSSO,
Kivipi?
kwa maana kwamba MBOSSO sasa hivi anafanya style fulani ya mziki ambayo kuna ladha kabisa za Kassim Mganga, ambapo this time Kassim Mganga hafanyi zile ladha. Yuko taratibu Kassim Mganga, ame relax, anatuonyesha ufundi wa sauti yake na ufundi wa kucheza na vyombo.
Mimi nina talent kubwa sana na nashukuru kwa Mungu. Kwa hiyo inafika time lazima uonyeshe ukubwa wa talent yako. Unajua dunia tunapita, unatakiwa uache alama, umeelewa? Kwa mimi na talent kubwa na weza kuingia kila sehemu na kuweza kufanya mziki ukawa perfect sana. Umeelewa? Kama nina backup ya wadogo zangu kama kina MBOSSO, nina haja tena kufungua milango mingine kwa ajili ya wadogo zangu wengine, umeelewa? Kwa sababu kile ambacho nimekifightia kwa muda mrefu tayari kimekuwa kimezaa matunda. Ndio kina MBOSSO, kina LAVALAVA na wengineo ambao wanafanya test ya mziki kama wangu. Hawafanyi exactly kabisa Kassim anavyofanya, lakini wanafanya kama ile test ya mziki wangu, ile pwani, wanajaribu kuingia pwani na nini, which is not bad ama vipi, kwa sababu unafanya kitu kwa ajili ya kufungua milango. Na nimehama kidogo kidogo, sio kuhama actually, nime switch kwa sababu unajua huwezi kuacha identity, unaelewa? Muda wote watu tu wategemee na kurupuka tu na maba time yote, lakini nimejaribu kuswitch music kwa ajili ya kufungua tena ukurasa mwingine kwa ajili ya wadogo zetu wengine. That's it.
Mziki ambao unaofanya MBOSSO, kuna ushauri wowote ambao uliuweka?
Kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu MBOSSO ni mdogo wangu, anko wangu. Na nimetoka naye mbali toka tuko System Top TMK, wakina MBOSSO wadogo sana. Na mpaka wanakuja kuundwa ya moto na nini, tuko nao, umeelewa eh? Kwa hiyo mpaka leo, kwa hiyo ni mtu ambaye nimeishi naye muda mrefu. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunazungumza kila wakati, hili hili hili. Kwa namna moja ama nyingine inawezekana akawa amechukua mawili matatu na kuyafanyia kazi, ambao ni kitu kizuri, kwa sababu kuzungumza na mtu alafu afanyii kazi mambo ambayo ya faida unayompa ni kama unapoteza energy yako. Kwa hiyo yuko sawa, yuko sawa. Yeah.
Umekuwa mtu wa karibu na Diamond, mara nyingi upo naye, lakini hatujawahi kuona collab wewe na yeye.
Yeah.
Shida ni nini?
Nafikiri ni wakati tu, kwa sababu tunakaa tunazungumza, tunapanga mipango mingi actually, na tushawahi kuwa na ngoma fulani tupika pika kidogo tukaachana nayo. Kwa hiyo unakuta na hizo unajua collab zinakuwaga ni kama chemistry, yani mnajikuta tu siku mmekamatana kitu kinatokea. Ndo chemistry za kimuziki zinavokwendaga hivi. Kwa hiyo wakati kama imepangwa, wakati ukifika unafika tu, tunafanya tu, kwa sababu sisi wote wanamuziki na wote nia yetu ni kusukuma gurudumu liweze kufika mbele na kufungua milango kwa watu wengine.
Tuitegemee collab hiyo soon?
Siwezi kusema chochote kiukweli, kwa sababu ukisema soon labda kazi inakuwa imefanyika iko ndani, lakini watu wategemee, kwa sababu this is music, au vipi? Na music watu wanashirikiana, umeelewa bwana? Music is love, yani tafsiri ya muziki ni love, umeelewa?
Ndio maana music inaweza kutumika kwenye vita, music inaweza kutumika kwenye ugomvi, music kwenye stress na nini. As music is love. So anytime inaweza kutokea chochote, sio? Yeah.
Sawa. Kassim Mganga kwenye SamMisago exclusive interview. Niambie kitu chochote ambacho pengine ulikuwa unataka kukisema na sijakupa nafasi ya kwa kukuuliza.
Mimi na mengi sana, lakini mimi nafikiri kikubwa wanamuziki tunatakiwa tuamke tu na kupunguza ule umimi fulani fulani zile na vitu kama hivyo, mnaelewa eh? Tuwe tuna ushirikiano kwa pamoja, kwa sababu unajua sisi sote lengo letu ni moja. Lengo moja kwa maana ya kukuza tasnia yetu. Mnaelewa? Sisi kuna watu walituachia vijiti. Kwa hiyo na sisi tunataka tuachie watu wengine vijiti na wengine waachie wengine waachie wengine. Kwa hiyo bado tuna matabaka wanamuziki. Kwa hiyo wanamuziki tunahitajika kuwa pamoja sana, kwa sababu music is love. Umeelewa eh? Yes. Kwa hiyo tunahitajika kuwa pamoja sana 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 sana. Ni hilo tu. Yeah.
Asante sana kwa muda wako, nikupe muda wa kupumzika kwa ajili ya show kali ya Zanzibar.
Love, inshallah.
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.